Rede ni mchezo wenye historia ndefu hapa nchini. Mchezaji analazimika kujaza chupa mchanga huku akikwepa asipigwe na mpira kutoka kwa wachezaji wengine. Lakini kwa sasa rede umekuwa ni mchezo maridadi na wenye ushindani mkubwa kutokana na kuwekewa sheria zinazouongoza.
Hii ni nzuri kwa sababu hata mimi mwenyewe nimehamasika, tumeipenda sana kwa.
Hutakiwi kudaka nje ya kamba, unatakiwa urushe kwa panchi ili kwamba mtu akidaka ashindwe kuzuia au achie.
Makocha wa timu zote mbili wanasema wamewafundisha wachezaji wao mbinu mbalimbali za kutafuta ushindi.
Vile vile unamwangalia nani striker, yaani huyo ndio wa kwanza kudili naye ili atoke.
Nawafundisha yani wao wanashambulia mpira, anamshambulia adui alipo.
Diwani wa viti maalum manispaa ya Temeke, Mariamu Mtemvu, na viongozi wa umoja wa wanawake kata ya Makangarawe wanatoa wito kwa mchezo huu kuendelezwa.
Kwamba sasa imetoka kwenye kata ya Makangarawe, tuanze sasa kwenye wilaya ya Temeke ili na wengine waweze kuiga, kwa sababu hii rede imekuwa na kiwango cha hali ya juu na kimekuwa na ushabiki mkubwa, watu wamevutiwa sana.
Mchezo hii kwa kweli inapendeza, watu wa hamasa imeongezeka, ushindani umekuwa ni wa hali ya juu sana.
Mashabiki je, nao ni vijembe na majigambo kama kwenye soka?
Tumejipanga. Lazima tule mbuzi au sio?
Katika mchezo huu wa fainali, timu ya Maichaicha imeichapa timu ya Makangarawe C mabao 5-4 na kuibuka bingwa wa michuano hiyo. Florence Mavindi, TBC.